Shirika la ndege la Lufthansa ililazimika kurusha ndege yake tupu ya Boeing 747-8 zaidi ya kilomita 2000 ili kuchukua mafuta ya ziada kutokana na uhaba unaoendelea katika uwanja wa ndege wa Johannesburg OR Tambo, Afrika Kusini. Sakata la uhaba wa mafuta katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Johannesburg OR Tambo ilianza Januari 4 wakati moto katika kiwanda kikubwa cha kusafisha mafuta nchini Afrika Kusini ulipoondoa uzalishaji wa mafuta ya taa ya Jet A kitaifa. Bado haijafahamika ni lini uzalishaji utarejea katika hali ya kawaida. Wakati huo huo, mwendeshaji wa uwanja wa ndege alisema kuwa wana mafuta ya kutosha ya kuweka uwanja wa ndege katika hali ya kawaida hadi Februari 2, ingawa mashirika ya ndege yanahimizwa kuja na mipango ya dharura ikiwa uhaba huo utaendelea, huku baadhi ya wabebaji wakilalamika kuwa upatikanaji wa mafuta kwenye uwanja wa ndege tayari una vikwazo. Mapema mwezi huu, Lufthansa ilianza kugeuza baadhi ya safari za ndege kutoka Johannesburg kuelekea Frankfurt kupitia Durban ili kujaza mafuta, lakini suluhisho hili liliongeza saa 2 zaidi, ikimaanisha abiria walikosa miunganisho yao huko Frankfurt na pia kuchelewesha ndege kutumika katika safari yake inayofuata. Lufthansa huendesha safari ya ndege usiku kucha hadi Afrika Kusini na kisha kuiacha ndege hiyo ikiwa imeegeshwa ardhini siku nzima kabla ya kurudi Ujerumani wakati wa usiku. Kwa hivyo, shirika la ndege sasa linatumia muda huu wa ziada wa ardhini kurusha Boeing 747 ikiwa tupu umbali wa kilomita 1166 hadi Windhoek nchini Namibia, ambapo ndege hujazwa mafuta kikamilifu kabla ya kurejea Johannesburg.